Hivi unavyodhani wewe unaendana na mimi? Hmm? Kakaangu, wewe huwezi kuendana na mimi. Yaani ni bora utafute watu ambao wanaweza kaendana nawe na sio mimi.
Kwa nini unasema hivyo? Kwa sababu mimi sijaona upungufu wowote kwako.
Hujaona upungufu? Haya, labda hujawahi kuona connection zangu.
Connection?
Yeah, connection zangu za COSM.
Nini maana ya threesome?
Oh, haujui? Inaonekana wewe sio mtu wa mitandao, eh?
Yeah, ni kweli. Mimi si mtu wa mitandao.
Nikwambie tu, mimi ni mwanamke ambaye nishakata kamba muda mrefu sana.
Mimi sijali kuhusu mambo yako yaliyopita, wala sijali kuhusu tabia zako, kwa maana wahenga wanasema yaliyopita si ndio tugange yajayo. Niko tayari kuanzisha maisha mapya ya mapenzi na wewe. Tafadhali naomba unielewe.
Kabisa?
Yeah. Kwa sababu mimi nakupenda.
Hivyo utaweza kubadilisha maisha yangu wewe? Yaani mimi kama chungu kiko jikoni kishaungua ni kishapasuka. Sio, umenielewa? Na kama sufuria basi ile sufuria ambayo ishapikiwa kuni kijijini halisuguliki hata ufanyeje halitakati. Ndo mimi.
Mapenzi ni uchizi. Mapenzi ni upofu. Mimi ni sawasawa na ndege mjanja na nanasa kwenye tundu lako la mapenzi. Mimi sijali kuhusu chochote kile. Eh? Mimi nakupenda na nipo tayari kubadilisha maisha yako, kwa sababu binadamu wameumba kubadilika badilika. Ninakuahidi nitabadilisha maisha yako. Sijali kuhusu tabia zako zilizopita, najali kuhusu maisha yako ya baadaye. Tafadhali naomba unielewe. Naomba unielewe. Haya ni mapenzi ya dhati na kuonyesha kwako, na sitojali watu wamesema nini kuhusu nini.
Nakuomba tafadhali, niko chini ya miguu yako, nisikuchoshe. Mimi sihitaji unipende.
Sitajali kuhusu tabia yako, sitajali kuhusu umbo lako, sitajali kuhusu mambo yako yaliyopita. Nachojali mimi nakupenda tu, na nipo tayari kufanya lolote kwa ajili yako, endapo tu utanikubali niweze kuwa na wewe kimapenzi. Na mimi sina nia ya kukuchezea, mimi nataka nikuoe. Hilo tu ambalo mimi nalihitaji kutoka kwako. Tafadhali naomba unielewe.
Uko tayari kwa lolote?
Yeah.
Mwenye kilanga siku zote agawi mkole, na asiyejua maana usimwambie maana. Vipi kuhusu dini yako? Maana mimi Mkristo naitwa Rose, wewe mwenzetu Muislamu, unaonekana jinsi ulivyo. Hmm? Mhm. Unaonaje hapo? Haya, na Mwarabu huyo anakuita.
Hapana, huyo sio Mwarabu. Hiyo ni adhana inaadhiniwa. Sasa ni wakati wa kuswali. Wacha niende kwenye ukombozi. Tutakutana baadaye.